Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na ligi ya kikapu ya mkoa wa Dodoma. Nafahamu kesho michezo ya mtoano inakwenda kuanza. Leo tukamsikie na kumtazama pia katibu msaidizi wa chama cha mpira wa kikapu mkoani Dodoma akibainisha maandalizi kuelekea siku ya hapo kesho.
Kwa majina naitwa Godfrey Kishobela, ni katibu wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dodoma. Mkoa tunaelekea kwenye mashindano na tunaendelea na shindano letu la ligi ya mkoa wa Dodoma. Tuko kwenye hatua ya mtoano sasa hivi kwa maana ya playoff ambayo tunategemea itaanza rasmi siku ya kesho, na tuko na timu nyingi sana zinazoendelea pale, lakini kwa kesho tuko na baadhi ya timu chache ambazo zitakuwa zinachuana. Timu kama Don Bosco Panthers watacheza na Benjamin Mkapa Hospital, Odiro Biriani watacheza na Premier Basketball, alafu Dodoma Spurs siku ya Jumapili atacheza na Central Vipers, lakini Kisasa atacheza na NSA Basketball Club. Kwa haraka haraka ni michezo mizuri sana, tunawakaribisha wadau wote ambao mnaopenda mchezo wa kikapu muweze kuwepo, mje muangalie vitu vyote ambavyo mnavionaga kwenye ma TV vikiwa vinafanywa live na vijana wenu wa Dodoma. Wana vipaji vya kutosha, tuna vijana kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mchezo umenoga sana, hii ndio hatua yenyewe ya mtoano. Tunawakaribisha sana wadau kwa ajili ya burudani, na mwisho wa siku tunasema asante kwa ajili ya kuendelea kusupport mchezo wetu wa kikapu.
Pia tupo na baadhi ya wachezaji ambao timu zao zimeingia katika hatua ya mtoano ya ligi ya kikapu mkoa wa Dodoma. Ngoja tukawasikie pia na wenyewe kwa kile ambacho wamejiandaa nacho kuelekea katika mchezo wa siku ya hapo kesho.
Kwa majina naitwa Antipas Maziku, ni mchezaji kutoka timu ya kikapu ya Don Bosco Panthers. Tupo kwenye hatua ya playoff mtoano, na kesho siku ya Jumamosi saa 11 kamili katika viwanja vya Chinangali Park tutakuwa tukichuana na timu kutoka Benjamin Mkapa Hospital. Ni hatua ya mtoano, ni game moja, anayefungwa anaenda nyumbani. So is a do or die kwa timu zote mbili. Tumejipanga kwa ajili ya kuendelea kutetea streak yetu ya kutopoteza mchezo wowote. Tunawakaribisha watu wote waje waonje burudani. Tumejipanga, mashabiki wetu wote tunawakaribisha. Tumejipanga kwa ajili ya kutoa burudani, lakini pia kupeleka mchezo huu wa kikapu mbele.
Kwa majina naitwa Ramadhani Habibu Mweneluko, ni mchezaji wa timu ya Dodoma Spurs. Kwa sasa hivi tuko tunaelekea kwenye playoff ambao ni robo finali. It means ni kwamba anayefungwa mechi moja anakuwa ameaga mashindano. Kwa sisi kama Dodoma Spurs tuna game siku ya Jumapili ambayo itakuwa saa 11 jioni. Tunacheza na Central Vipers. Kwa hiyo ningependa kuwaambia wasikilizaji wa redio ya Dodoma FM kama mtakuwa karibu pale na Chinangali Park, sio vibaya kuja kutusupport, kutushabikia, ya vitu kama hivyo. Shukrani.
Kwa majina naitwa Benedict Marin, ni mwakilishi wa Premier Bet Basketball Club. Siku ya kesho tutakuwa na mchezo wa kujua nani atatoka, nani ataendelea ama hatua ya playoffs dhidi ya timu ya Odilo Biriani, na tunaomba mashabiki zetu, wadau wa mpira wa kikapu kujitokeza kwa wingi ili kuonyesha support na ili kusupport mchezo wa kikapu katika mkoa wa Dodoma.
Mechi zitakuwa kesho pale Chinangali Park. Kwa hiyo burudani ya kutosha, tunashuhudia timu nyingi zipo. Odilo pia ni surprise package, lakini mabingwa watetezi ambao ni Kisasa Heroes kesho pia watakuwa wanakipiga. Benjamin Mkapa pia watakuwa wanakipiga, bila kusahau pia Premium na wenyewe pia watakuwa wanakipiga kwa siku ya hapo kesho, miongoni mwa timu ambazo zinapewa nafasi kubwa pia ya kuweza kufanya vizuri kwenye ligi ya kikapu kwa upande wa wanaume mwaka 2025. Sawa, taarifa nyingine ni kuhusiana na kikosi cha Dodoma Jiji bado kinaendelea kujifua na maandalizi kuelekea katika msimu unaofuata wa mashindano 2025 2026. Lakini kama tunavyofahamu, dakika za jioni kabisa kikosi hicho kilitangaza kumsajili Ali Salim Katoro kutokea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumepiga story na Ali Salim Katoro kuhusiana na maamuzi yake ya kutoka Simba, kipi ambacho kilimsukuma kutoka kwenye moyo wake kutoka Simba na kwenda kujiunga na kikosi cha Dodoma Jiji. Lakini vipi wachezaji wengi wakitoka hizi timu kubwa ni kama wakija timu za madaraja ya kati viwango vya vinashuka. Ali Salim anatujuza kwa undani zaidi.
Chakaribia.
Maisha ya Dodoma vipi?
Tangu nije maisha ni mazuri. Maisha ni mazuri na nimepokelewa vizuri katika timu. Nashukuru sana, nashukuru kwa viongozi, nashukuru kwa makocha na wachezaji wenzangu. Yes.
Sawa. Hivi wengi waliwashtua sana kwa najua Ali ataendelea kusalia Simba. Kikubwa, sababu kubwa Ali anatoka Simba kuja kujiunga na Dodoma Jiji ni kutafuta nafasi ya kucheza kama inavyotajwa Au kuweza kuonyesha tumfahamu ule Ally Salim mwingine wa kitofauti?
Kwanza ye mtoto akizaliwa nyumbani analelewa, eh? Analelewa, kuna muda ukifika anatakiwa aondoke aende akajitegemee, sio? Kwa hiyo mimi nadhani muda wangu wa kuondoka pale ulifika ili wa kwenda kujitegemea. Kwa hiyo ndio maana nimeondoka. Nimeomba kuondoka na kwenda kutafuta maisha mengine ili kumjenga Ally Salim ambaye watu watamfahamu zaidi.
Sawa. Ipo kama scenario ambayo watu wanaizungumza sana, wachezaji kutoka hizi timu kubwa kuja timu za daraja ya kati, ni kama kurudi vile ambavyo wengi wanategemea inakuwa ni changamoto sana. Umejiandaje na hali kama hii Ally Salim?
Yaani kila mtu huwa anatoka sehemu na anakwenda sehemu kwa malengo yake. Mimi nimetoka huko kuja kujijenga tena upya, umeshaelewa eh? Kwa sababu bado niko chini sana. Kwa hiyo kuja sehemu kama hii na kuja kujijenga kama nilivyokuambia, ili kumjenga Ally Salim ambaye atakuwa na kiwango bora zaidi. Yeah.
Nipe story kwa ufupi. Siku ambapo unafikia maamuzi ya Ally Salim unaondoka Simba, ilikuwaje siku hiyo mpaka unasema leo yes, naondoka kwenye timu ambayo imenilea kwa muda mrefu sana?
Kwangu mimi haikuwa uamuzi mgumu. Kwa sababu nilikuwa na malengo yangu, kwa sababu ujue mtu ndio unaweza kujulikana kwa jina, jina litavuma, umecheza ndio, lakini kuna kuonekana zaidi, yani kuna kucheza na kuonekana zaidi. Kwa hiyo mimi nilitakiwa, yani mimi nilitaka kuonekana zaidi, yani nipate nafasi ya kucheza ili watu wanijue zaidi. Yes. Uwezo wangu ulivyo, ya ndio maana niliamua ni swala la kuamua kuondoka Simba ndio ni sehemu niliyoizoea, nimekulia pale, lakini swala la kuondoka pale halikuwa gumu kihivyo kwangu mimi.
Okay. Fine, kipi cha kuambia mashabiki wa Dodoma Jiji na mashabiki kwa ujumla wa Ally Salim, msimu ndo tunakwenda kuanza kwa namna hii?
Mashabiki wa Dodoma Jiji, kwanza tuisupport timu yetu, tusupport timu yetu, tusupport wachezaji sababu tuna mategemeo ya kufanya vizuri na.
Sawa, lakini pia kwa mara ya kwanza tumezungumza na kocha wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club Vincent Mashami, ikiwemo pia mipango yake kuelekea katika msimu wa mashindano wa 2025 2026. Lakini tunafahamu kwamba kocha Vincent Mashami ndo kwa mara ya kwanza kufundisha timu ya ligi kuu ya Tanzania bara. Amejipanga vipi? Mchezo wa kwanza ni Septemba 17 dhidi ya kikosi cha KMC. Twende pia tukamtazame akibainisha maandalizi yake.
Ya, kwanza namshukuru Mungu, namshukuru hata viongozi wa Dodoma na wanadodoma wote kwa ujumla kwa kutupokea vizuri. Kuhusu neno lako, nadhani kikosi kiko vizuri sana. Tumefanya pre-season nzuri kule Arusha, pia tukacheza mchezo wa pre-season na Babati. Na hapa leo tumemaliza kucheza mchezo niseme wa mwisho na Namungo. Naona kabisa kikosi kiko vizuri na tunatamani kufanya vizuri sana kwa msimu ambao unakaribia.
Sawa. Watu wengi wana maswali kwamba mwalimu amekuja mgeni ndani ya kikosi kwa msimu huu. Kaza mwalimu tunamuona ana uzoefu na ligi pia. Vitu kama hivyo ukivisikia na tathmini ya ligi ya Tanzania ulivyofanya, tunategemea msimu namna gani kwako wewe binafsi?
Ndio, mimi ni mtu mpya kwenye ligi ya Tanzania, lakini ni ligi ambayo nimefuatilia sana. Ni ligi nzuri, timu nzuri, wachezaji wazuri, makocha wazuri. Kwa hiyo na mimi nimeleta hiyo experience yangu, lakini pamoja na wachezaji na viongozi na mashabiki pia, nadhani tutafanya vizuri zaidi.
Utafanya vizuri. Sawa, kikosi vipi umeridhika nacho kwa jinsi ulivyokiona?
Ndio. Kikosi ni kizuri, ni kizuri. Ukiangalia wachezaji ambao klabu imesajili na wale ambao wamekuwa kwenye klabu msimu uliopita, nadhani ni kikosi kizuri, ila tu inaomba tu kuzoeana vizuri zaidi, kuelewana vizuri, kwa sababu kuna wachezaji ambao hatujaanza nao pre-season wamekuja wakichelewa kidogo kwa changamoto nyingi zilikuwa ndani, lakini tunashukuru Mungu kwamba wote wameweza kujiunga na sisi, na kwa hiyo mimi wachezaji nafurahia sana na confidence sana kwamba wataitumikia timu sana sana kabisa.
Tofauti unaonaje lakini ligi ya Tanzania na Rwanda?
Zote ni ligi nzuri, lakini Tanzania nao iko among the best leagues in Africa. Kwa hiyo Hilo hatuwezi tukalichukulia rahisi. Ni ligi nzuri, ligi ambayo iko competitive, na wakocha wazuri na wachezaji wazuri pia. Kwa kweli ni nzuri hata pia, lakini na pia ligi ya Rwanda nayo ni nzuri, lakini kuzilinganisha mbili kuna kind of difference, yeah.
Tumalizie mwalimu, unaenda kucheza dhidi ya KMC ambao umewafuatilia kwenye michuano ya Kagame na mchezo wa Dodoma Jiji ndio mchezo wa ufunguzi wenyewe wa ligi sasa.
Ya, ndio tumejitahidi vizuri na nadhani pia leo tutakwenda kuangalia mchezo wao na KMC na Singida CECAFA. Kwa hiyo itatupa yani information zaidi na tutakompare pia information ambayo tumepata kulingana na mechi zao za kwanza wamecheza, lakini ni mchezo muhimu sana kwetu. Nadhani itakuwa mchezo muhimu pia kwao kwa sababu ndo mchezo wa kwanza wa ligi na kila timu inakuwa iko fresh na kuwa ina imani ya kuchukua points za kwanza. Kwa hiyo tutakwenda kabisa na nguvu zote kutafuta hizo points tatu.
Sasa tunafika mwisho ndani ya Kick Off kwa siku ya leo. Asante sana kwa ambao walikuwa wanatutazama kupitia YouTube channel ya Dodoma TV. Sio mbaya pia kama ukaendelea kusubscribe YouTube channel ya Dodoma TV ili unapata zile taarifa za mapema kabisa. Ni Kick Off ikiwa imeanza pap, basi unakuwa pia wa kwanza kuweza kupata taarifa, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare. Mimi ni Hamis Makira, nilikuwa na Lino Bernard, lakini nyuma ya kamera alikuwa anahakikisha kwamba tunaonekana kwa uzuri, na ambaye pia anahusika kwenye kuedit picha zote ni Director George. Nakutana tena Ijumaa ijayo ndani ya The Kick Off. Bwana Elino, sisi tumemaliza zetu.
Ah, yeah.
Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Nakutana tena
Tukutane Yanga Day.
Yanga Day. Basi mambo mazuri.
Au leo huendi?
Mimi naenda.
Ah, basi sawa.
Sawa bwana, tukutane tena Ijumaa ijayo ndani ya Kick Off.
Yeah. Yeah.